Tunavyoona hao wanafunzi wanavyofanya.
While sucking the base, we should be careful to avoid it getting into our mouth.
Tunapokuwa tunanyonya base, tunatakiwa kuwa waangalifu ili tusiweze kuimeza.
As we have seen the way they do.
Kama tunavyoona jinsi wanavyofanya,
Then we are going to put acid into the burette,
tunaenda kuweka SD kwenye burette kama tunavyoona.
as the boy is doing. Put, yes.
Kandeteire stuli pale, pale stuli kandeteire.
Now we are going to take a small drop of the indicator we have
Sasa tunaenda kuweka tone moja tu la indicator kwenye base.
and put into the base.
Kandeteire stuli.
Tunaweka kwenye base.
As you have seen, the color has changed from colorless to pink.
Kama tunavyoona rangi imebadilika.
Yes, that is a function of our indicator. Now we want to titrate the base we have.
Sasa tunaenda kuanza jaribio letu.
Yes, we will open out the small amount of acid and see what will happen.
Sasa tunafungua acid tuone nini kitatokea.
Have you seen?
Mmeona?
The color has changed from pink to colorless again.
Sasa rangi imebadilika kutoka pink kuwa tena kutokuwa na rangi.
And this is what we call the titration reaction.
Na hii ndio tunaita titration reaction.
When I say titration reaction,
Tunaposema titration reaction,
I mean the reaction between base and acid to form water and salt.
tunamaanisha jaribio linalohusisha base na acid kupata chumvi na maji peke yake.
Now let us see what is the importance of this experiment
Sasa tuone umuhimu wa jaribio hili
and how do we apply it in our lives.
na jinsi gani tunaweza kutumia katika maisha yetu.
Titration reaction can be applied on treatment of the soil.
Titration reaction tunaweza kuitumia ili kutibu udongo.
Our plants and crops
Mimea yetu
do grow well on the neutral soil.
inastawi vizuri katika udongo mzuri.
When I say neutral soil, I mean the soil whose pH is nearly to 7.
Tunaposema neutral udongo leo neutral, tunamaanisha udongo ambao pH yake ipo karibia na 7.
So, when the soil is acidic,
Kwa hiyo udongo unapokuwa na asidi nyingi,
we can neutralize it by applying the natural alkaline substances such as ashes.
tunaweza kupunguza ile asidi katika udongo kwa kutumia base ya asili, mfano majivu.
As you normally do to your farms, that is, some people do take ashes from their homes, they send to the farms.
Kama tunavyofanya katika mashamba yetu, watu wachukua majivu kutoka nyumbani wanapeleka katika mashamba.
So by doing the way you do, you apply this titration reaction.
Kwa hiyo unavyofanya vile.